Nilikwambia kwamba miongoni mwa warembo ambao nilikuwa nalazimika kuwatafuta of course ni Aggy Baby, mmoja kati ya warembo ambao waliitingisha Dar es Salaam kwa baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameyatoa. And I have her, my dada, mambo vipi?
Safi.
It's been a while, nilikuwa natafuta sana nafasi ya kuja kupiga nawe story and umekuwaga busy sana. What's going on?
Yeah, of course. I'm busy person. Na mambo mengi nafanya na projects nyingi nafanya, so it's not easy ya kupata nafasi kama nilivyopata leo hii.
Yeah.
Ni nakuwa na muda mara chache sana. Yeah.
Na kwenye ubizi ambao unao ni wa project za movie, kwa sababu nimeona unajihusisha na series ambazo ni bongo movie in short, lakini pia unajihusisha na mziki na vitu vingine, ama na masuala pia ya kielimu, maana shule pia imekaa na juu.
Actually, nafanya series, actually nafanya music. Unajua it's not easy kufanya vitu vyote hivi kwa wakati mmoja kwa mtu mmoja.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kujigawa vile vile ni ngumu. Kwa hiyo sometimes napanga ratiba yangu nakuwa kwenye music na sometimes nakuwa tu kwenye only series peke yake.
Yeah, okay.
Yeah, kwa hiyo pia nina projects nafanya nyingine nyingi ambazo ikifika time watu watazifahamu.
Statue.
Yeah.
Okay. Na kwenye upande wa series na music, kipi ambacho ulianza nacho before?
Nilianza before na music actually. Yeah, then series, movies zilifuata. Lakini watu walinifahamu zaidi kwenye movie kipindi hicho.
Yeah, okay.
Lakini kwa sasa hivi wengi wananifahamu sana kwenye music more than movie.
Okay.
Yeah.
For the meantime, kwenye upande wa mziki nimejaribu kutazama una hii recent song ambayo umeiachia hivi karibuni. Uliwaza nini by the way, bila Mwanazbini kumtajia title?
Actually, niliwaza mambo mengi sana ya kimahusiano, ya kimapenzi, kwa sababu ni nyimbo ambayo ni romantic song.
Yeah.
Kwa hiyo najua watu wengi wa Tanzania wengi dunia nzima actually, sio not only Tanzania, wanasumbuka na mapenzi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo niliamua kuandika ile nyimbo ili wale watu ambao wako in love, wako kwenye mapenzi, basi waweze kufeel kuwa na hisia fulani tofauti wakisikiliza hiyo nyimbo.
Okay. Ni kwa sababu pia Aggy alikuwa anasumbuliwa sana au kwa sababu story ilikuwa ya mtu mwingine?
Of course, mimi pia nishapitia sana katika kusumbuliwa kimapenzi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo siwezi kusema inanihusu sana kwa sababu mimi bado sijapata yule the one.
Okay.
Yeah.
Unasema umemsikia? Bado?
Bado sijapata yule ambaye ananifaa.
Yeah, okay.
Yeah.
Kwa uzuri, muonekano, of course, status pia, kazi na vitu vingine. DM zako kwa siku unaweza kupokea ngapi za watu ambao wanakuhitaji like Aggy tunakutaka?
Oh my God. DM zangu. Yani sijui nisemeje, hazihesabiki. Kwa sababu mimi mwenyewe ninapoingia kwenye DM ya Insta yangu actually nikifungua huwa naweza nika log out kwanza. Kwa sababu inanifanya mpaka ina stuck mimi kuingia katika kuangalia vitu vingine vya Instagram yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa siku zinaweza zikafika kama 1000, 2000 hivi.
1000 naona ni ndogo sana, 1000 2000 ni ndogo sana. Zaidi ya 10,000.
Zaidi ya 10,000.
Yeah, per day.
Bwana.
Yeah.
Na wanachokiulizia sana ni nini kwako?
Mahusiano. Yeah, sana sana mahusiano, kutaka kuwa kwenye mahusiano na mimi. Yeah, na actually sisomagi zote kwa sababu ni nyingi sana siwezi, lakini most of people ambao unaweza kuona wanajielewa, ukifungua labda uangalie ni nini wanaandika, labda issue za kazi na nini, lakini wengi wanakuja kwa issue ya mahusiano.
Yeah, okay.
Yeah.
So pia huenda ni sehemu mojawapo iliyokupelekea pia kuandika ule wimbo.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Mimi natamani kufahamu Aggy, of course, najua wanaume wako wengi na kwenye ambao unakutana nao pia najua kuna ambao wana mkwanja sana, kuna ambao ni wa kawaida. Hakuna ambaye alishawahi kufika zaidi ya milioni 500 sababu umeniambia uko single bado.
Of course yupo alifika. Yeah, yupo alifika na alikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kulipia hizo amount nilizozitaja na zaidi.
Yeah.
Na alijitangaza kabisa. Yes, lakini hakuwa na vigezo ambavyo mimi nilikuwa navitaka.
Bwana.
Yeah.
Alisema kwamba ameweka kwenye akaunti yako.
Akatumbukiza milioni 500. Hili limekaje?
Of course alikuwa tayari kabisa na aliweka, lakini nilizirudisha zote kwa sababu alikuwa, it's not about milioni 500. No. Pia mtu mwenyewe ananijali, anaonekana ni mtu ambaye sio friendly sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakiangalia nje ya mshiko? Of course mshiko ni moja ya vitu vya muhimu kwako. Kitu gani kingine ambacho ulikuwa unahitaji ukiona akiwa nacho basi huenda angeng'oa huyu mrembo?
Of course mi napenda mwanaume ambaye apart from milioni 500 basi awe ananisaidia kazi zangu ndogo ndogo. Either, yeah, kunifulia, kunipikia, yeah, kunisaidia kufulia nguo zangu za kawaida.
Bwana. Bwana.
Kwa hiyo kama hawezi hicho, hata kama analipa milioni 500 bado sita accept.
Bwana.
Yeah.
Unahitaji yule ambaye atakuwa anapinda mgongo.
Of course. Yeah. Anipikie, anifanyie vitu ambavyo mimi napenda. Yeah.
Bwana, Mwanazuoni umesikia huo mtihani eh? Mtu wa Bongo News, umesikia huo mtihani. Miongoni mwa vigezo ambavyo of course nadhani wengi hatukutegemea sana, milioni 500, lakini awe ana uwezo wa kukupikia.
Yeah, awe anaweza kujua kupika na sio vyakula vya Kiswahili. Yeah, vyakula tofauti.
Sasa hapa inabidi asiwe mbongo wake.
No, awe mbongo, lakini vyakula mimi vya kibongo sijavizoea sana and sio favorite sana.
Okay.
Yeah.
Bwana. Ikijitokeza ana sifa zote hizo, then akahitaji usiwe mke wake wa kwanza, kama kwa Haji Manara ilivyotokea, ameoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, maybe iwe mke wa tatu au wa nne kama alivyooa jana. Hii inakaa vipi?
Mi kwanza kushare siwezi. First, kama unaweza kunilipia milioni 500, nataka niwe peke yangu, lakini pia unifanyie vyote ninavyovitaka, nilivyovitaja.
Yeah, okay.
Lakini mke wa tatu wa nne hapana, siwezi. Hautakuwa na muda wa kunifanyia hivyo ninavyovitaka.
Yeah, okay.
Yeah.
Aggy ana wivu sana.
Of course, even now.
Unahisi utakuwa unafikiria nini akitoka nyumba kubwa kuja kwako?
Vile ambavyo mnataka nifanyie atavifanya na kule, lakini siko tayari kushare. Mimi ni mimi tofauti na wengine. Thamani yangu mikubwa sana, unajua haiwezi kuwekwa thamani na mwanamke mwingine yoyote.
Okay.
Kwa hiyo akiniweka na mwanamke mwingine naona kaka kanishusha sana. Yeah.
Mambo ni mazito kwenye kiwanda cha mziki kwa sasa hivi Aggy. Kuna mastaa wengi sana tena wenye uwezo wa kutoa hata hizo milioni 500. Kuna star yote ambao uliwahi kuhisi kwamba huyu akija na hizi unaweza kaolewa naye
Tanzania hii?
wa Tanzania?
Hapana, hamna. Tanzania sijaona star yoyote mwenye hizo hela.
Kabisa.
Hamna. Hakuna. Yeah.
Nitamani kupeleke kwa Alikiba ambaye tunajua ana mke na hutaki tena kuwa mke wa pili. Nadhani utalikataa.
Kwa Alikiba maybe naweza kufikiria.
Unaweza kufikiria.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Vipi nafasi ya Kajala unaweza kuichukua?
Hapana, kwa sababu yule Harmonize inaonekana ni mtu ambaye anapiga sana na ile mwili wake hapana, mimi sivutiwi na ile mwili kama ule kabisa.
Kabisa. Mwili wa gym gym nini? Mbona amejaa fresh na six pack siku hizi?
Hapana. Alafu yule kaka anaonekana ana hasira, sio romantic. Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi hata kama ana hizo amount of money siwezi kumaccept.
Kuna watu wanaamini kwamba ile Kajala 1, Kajala 2 ni sehemu ya romantic pia au?
Hapana, sidhani. Gari is not enough. Mapenzi bwana ni kujaliana. Kama hivyo ninavyokuambia, kumpikia, kumfulia. Gari zipo tu bwana, kila mtu anaongwa gari. Kwa hiyo sio special.
Okay.
Yeah, special ni kile kitu ambacho mnamfanyia mtu ambaye hajawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Yeah. Kama kumfulia, kumpikia, kumosha mchumbake miguu, kumshave. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike tofauti. Yeah.
Mlioko kwenye ulimwengu wa mahusiano nadhani mnamsikia Aggy. Vingine vipya sana kwangu. Mnasheviana.
Of course. Hiyo vitu ambavyo ni tofauti, that's why nikasema vitu ambavyo ni tofauti vipya.
Yeah.
Hayo ndo mahaba, hayo ndo mahusiano.
Kwa mahusiano.
Yeah, sio magari.
Nilikuwa na kabla tujaanza hii interview nilikuwa napiga story na one of my brother kabisa, Escom Swaz anaitwa. Akaniambia alikuwa busy, nikasikia neno linazungumzwa, alikuwa amefungiwa ndani. So it means kwamba wanaume pia tuna uwezo wa kukaa ndani kwa sababu ya mahaba tu kama hivyo.
Yeah, ukipenda unaweza kukaa ndani.
Eh bwana.
Yeah, na mimi nataka mwanaume wa namna hiyo, akae ndani. Ani aende sokoni, anipikie, anunue vitu, aidha mboga za majani.
Yeah.
Yeah.
Amke afagie adeki.
Afagie, adeki nyumba, anipangie nguo zangu kabatini.
Eh bwana.
Yeah, yani hivyo ndo vitu ambavyo mimi navitaka.
Okay.
Yeah.
Alafu pia awe na pesa.
Afu pia awe na pesa. Yaani awe na pesa ndefu sana kwenye account. Yeah, sio milioni 100, milioni 200 ni ndogo sana. At least awe na B moja.
Eh bwana.
Yeah.
Oje ni Mungu amekukosa.
Hapana, hawezi nipata.
One of my brother kabisa. Aliniambia by the way wakati napiga naye story akaniambia milioni 500 zishafika. So nalazimika kulipeleka swali hilo kupitia yeye pia. B1 na Isa hajafikisha ila 500 zinaweza kuwa zinafika.
Yeah, that's why nakwambia zikifika sawa, hakuna neno, lakini je, anaweza kukaa ndani akanifanyia hivi vitu ninavyovitaka? Kama hawezi, na maana hata hizo hela zake sio hazina thamani kwangu.
Okay.
Yeah.
No. Hatari. By the way, tuachane na hilo. Leo kwenye moja kati ya story ambazo zimetrend sana mitandaoni pia ambazo ningetamani pia kusikia kutoka kwako. Diamond alizungumzia swala la yeye pia kuelekea kwenye ulimwengu wa ndoa. Na kuna maneno yamekuwa ni mengi sana. Of course kwa upande wa Aggy najua mnawafahamu wanaume aidha kwa kuwa nao karibu kama marafiki, hata kwa kuangalia pia. Alisema anatamani kufunga ndoa. Comment yako ni ipi hapo?
Diamond huyu au?
Huyu huyu Simba.
Hapana, I don't think so. Sio hulka yake. Ndoa sio hulka yake. Kwa hiyo I don't think kama anaweza kuoa. Yeah. Ni mtu ambaye yupo tu na wanawake leo anachukua na kuacha, lakini sidhani kama anaweza kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Yeah.
Ndoa pagumu eh?
Ndoa sio ya kawaida. Ndoa inahitaji mambo mengi sana, lakini kwa Diamond naona bado.
Bado.
Yeah.
Kuna mrembo ambaye yuko naye na inasemekana pia huenda ndo huyu anataka kufunga naye ndoa. So ajihadhari.
Aangalie past ya wanawake wa Diamond wameishia wapi, then yeye atajua akae wapi. Yeah.
Otherwise atalia.
Tena machozi ya damu.
Machozi ya damu.
Yeah.
Okay, sawa. Mi ningetamani pia kufahamu kutoka kwako. Of course najua Aggy una mambo mengi sana. Nimejaribu kucheck upande wa mahusiano, umeniambia uko hivyo. Turudi kwenye upande wa uigizaji. Wewe ni mwigizaji, mmoja kati ya waigizaji wazuri sana. Nadhani wengi wanavutiwa na wewe pia kwenye huo upande. Series gani ambayo ulishawahi kuigiza for the first time ikakufanya utambulike?
Series inaitwa Panguso, ambayo ilikuwa inaonyeshwa Azam TV. Ndio series ambayo ilinitambulisha sana kwa sababu nili act role kubwa sana ya kwenye hiyo series.
Okay.
Pia nilikuwa kwenye Huba ambayo watu wengi waliniona na ilinitambulisha sana. Kwa hiyo hizo ni series kubwa ambazo zimenifanya watu wengi wakanifahamu.
Okay.
Yeah.
Ningetamani kufahamu kwenye uigizaji wako ni kitu gani ambacho wengi wanakipenda kutoka kwako? Physical appearance kwanza.
Umbile langu, macho yangu, yeah, sema muonekano wangu kwa ujumla.
Kwa jumla.
Yeah.
Wanaume wanapenda nini zaidi tukiachana na watu kwa ujumla?
Wanapenda kwa nani sasa, kwangu au kwa watu wanawake wote?
Wakikuona wewe binafsi.
Sana sana umbile langu.
Umbile lako.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa ujumla wake.
Yeah, kwa umbile, macho. Yeah.
Okay, na kwa wale ambao walishawahi kuleta milioni 500, walikuwa wanakupa sababu kwamba nakuja kwa sababu hii?
Yeah, wengi ambao nimeona walikuwa wako tayari kutoa milioni 500. Wengi walisema watatoa hizo pesa kwa sababu nina umbile zuri natural, sio la Uturuki.
Okay.
Alafu pia ni mwanamke ambaye niko romantic.
Romantic.
Yeah.
Bwana. Mnakisema romantic anamaanisha nini Aggy by the way?
Mwanamke fulani ambaye Anadeka, ana kitu ambacho kinavutia tofauti na wanawake wengine.
Okay.
Yeah.
Pazito Mwanazbirian, of course tuna kazi ndefu kumpata Aggy. Miongoni mwa vitu ambavyo Aggy ningevitamani kufahamu ni appearance ya macho. Of course una macho makali, una macho mazuri. Kuna chochote ambacho maybe watu walishawahi kukupa kama favor kutokana na appearance tu ya sura?
Of course, nimekuwa nikitafuta na watu wengi, ma designer na nini kwa ajili ya kunivalisha, wengine kwa ajili ya kuwatangazia kazi zao, lakini kutokana na mimi kuwa busy na vitu vyangu actually nimeshindwa. Alafu pia offer zao zinakuwa ni ndogo sana mimi kufanya hivyo. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinanipa challenge, lakini ni kitu ambacho kimenifavor na kuiona kwamba niko tofauti.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bwana, nadhani appearance Mwanazbiri amesema ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa nafasi ya kuweza kuonekana sana kwenye series. Kajala ni miongoni mwa warembo pia ambao wanaigiza series kadhaa na vitu vingine. Kwa uzuri wako, kwa experience yako, wewe na Kajala nani mzuri? Be honest.
Sasa huwezi fanisha mimi na Kajala. No. Kajala ana uzuri wake na mimi na uzuri wangu, lakini for me Kajala huwezi fanisha naye kwa sababu nimemzidi mbali sana. Yeah. Yeye uzuri wake ni wa kutoka kwenye gym mpaka kutafute gym ndo apate ile shape alionayo, lakini mi siendi gym, siendi Uturuki, lakini ni natural, ni nature yangu.
Okay. Hivi Kajala tukimwachisha gym kwa mwaka mmoja hivi anaweza karudi namba moja?
No, haiwezekani.
Hawezi.
Hawezi.
Unahisi muonekano wake utakuwaje akiacha gym kama kwa kipindi cha mwaka mmoja?
Atakuwa kama Harmonize alivyo, manake atakuwa kama tembo. Hawezi kuwa vile alivyo. Ndio maana anakazana na gym kila siku kutengeneza mwili ukae sawa. Yeah.
Bwana, noma. Nikurudishe kwenye mziki wako of course. By the way, hongera kwa sababu nimeona unachokifanya kinaenda. Mambo yanaenda. Mafanikio ya mziki kwako unaweza kuyaelezeaje kwa sasa?
Of course muziki umeninufaisha sana and mpaka hapa nilipo actually kitu kikubwa ambacho kimenipa mafanikio ni music.
Yes.
Yeah, kutokana na kwamba nyimbo zangu nimeziweka katika platforms tofauti tofauti na zinauza, zinaniingizia kipato kizuri actually.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo music imenipa faida kubwa toka nianze kufanya industry.
Yeah. Na nafasi yako sasa kwenye mziki sasa hivi unaionaje? Kama wewe Aggy Baby, unaionaje kutambulika, kuitwa sehemu mbalimbali, exclusive interview na vitu vingine?
Nafasi ni kubwa actually, imenitambulisha sehemu nyingi, mpaka sasa hivi naweza kuingia kwenye awards za kimataifa.
Okay.
Yeah, nimeshaingia kwenye awards mbili tofauti, moja nchini Ghana na nyingine nchini Zambia ambayo inafanyika sasa hivi.
Yeah.
Yote hiyo ni music.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba imenitambulisha dunia nzima. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipeleka mbali zaidi.
Okay, sawa.
Yeah.
Hebu nikuulize swali moja. Wewe ni mrembo, mtoto wa kike, mwanamuziki pia ambaye we do appreciate unachokifanya. Zuchu juzi aliongea kitu. Ulikisikia?
Kitu gani?
Okay, sawa. Alisema kwa sasa amevuka kwenye level za wanawake kimziki.